Gilly Bonny Online TV.
Mpya bila kuanza kupepesa hivi wala hivi. Nataka katiba mpya, ema ianze leo au ianze kesho, lakini sisi tupate katiba mpya. Kama kutakuwa na mapungufu tutakwenda tunayajazizia. Na katiba ninayotaka ni kwamba sisi tulikwishaanza katiba na mzee hii ya mzee Warioba. Tulikwenda bungeni pale na mimi nilikuwepo, tukakaa bungeni, lakini mambo yaliyotokea bungeni pale wala sio vizuri kuyakumbuka. Mambo ya ovyo kabisa ya kufanya sisi washenzi, sisi hatuna maana. Kwa hiyo yani ni vitu vya kuchukiza kabisa, kwamba watu wazima wanaonekana kama ni wahuni tu, tokeni hapa, nendeni huko mnakotaka kwenda. Kwa hiyo zile hali za namna hiyo katika nchi hii zinazidi kutuvunja moyo. Ni hali mbaya sana, na zilizokuja hizi zilizofuata ni hali ngumu sana. Imebaki mtu usipoonekana wewe ni mtu wa CCM, wewe una makosa wewe. Kitu gani unafanya? Watu walikataa wanachama wa chama hawataki kuonyesha mkono kwamba yeye yuko anaunga chama fulani, kwa sababu atapigwa, ataumizwa. Sasa ile hali ni hali mbovu sana. Watu wamekaa kwa hiyo katiba ambayo tuifuate ile tuliyokimbia kule bungeni tukaja nje. Sisi tuna mambo mazuri kwenye ile katiba. Tulianza vizuri, kisha kwa iko tayari, tulishachukua pesa tukalipa, pesa nyingi sana zimetoka kufanya ile katiba. Kwa hiyo ile katiba lazima ile ndio iwe mwanzo wetu sisi pale. Na tukisema kwamba kila saa tunaokopa, itachukua miaka 20, miaka 30. Kwanza hawa watu wa nini hawa? Itume gani? Task force. Sisi hatujawatuma hivyo. Mimi nilikuweko hapa. Sisi hatujawatuma. Wale waliowatuma labda walikuwa wananongonezeana, lakini hapa ndani hatujawatuma sisi namna hiyo. Kwa hiyo mimi naomba wao wa kweli waeleze vitu ambavyo sisi tuliwaambia, wasendi kule wakaeleza vitu vyao. Kwanza ilibidi waturudishie sisi ile karatasi, watuambie haya ndio tunawapeleka mbele, alafu tuende tuzungumze nao, tuambie hili pelekeni, lakini sio tu tunachukua, wana amend, wanafanya kila kitu, wanachukua wanapeleka. Kwa kweli ni kitu kibaya sana.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kuwa na katiba mpya, na watumishi wa serikali wamekuwa watiifu mno kwa kiongozi anayekuja madarakani. Anavunja sheria hivi hivi na wao wanafuata. Na kwa sababu ya nini? Ya katiba. Kwa sababu katiba ikiwa wazi, kila mwananchi anajua kwamba rais mambo yake anaweza kufanya ni haya na haya na haya. Huyu mkuu wangu wa kazi anaweza akafanya hili na hili na hili. Akileta mambo yasiyofaa, wewe unamwambia mimi siwezi. Na yeye atashindwa kufanya lolote. Hawezi. Kwa hiyo hawa Tanzania sisi watu wetu tungewafunza vya kutosha, wawe na civic education ya kumwambia hapana, hii unataka ni vipi bwana, na sheria iko wazi namna hii. Kwa hiyo wale nani watumishi wetu wa umma na watu wamekuwa ni watiifu sana kiasi kwamba tulikuwa sasa wote walishaegemea hivi. Hao polisi hawa, unaona polisi walikuwa sasa wao wanafuata ile system ya juu ilivyokushatengeneza system kwamba bana wewe una mimi nilisha tu polisi mara 5 pale. Nafungwa ndani miaka, nafungwa siku ngapi? Wiki 2, wiki 3. Sababu sijui, mpaka nafungua kesi mahakamani. Fungua kesi mahakamani, wale ndio polisi wanaanza kuona yeye kesho ndio kesho wanakutoa leo. Ala, na ukienda mahakamani wanaambia mbona nyinyi mnamkamata huyu mtu bila kosa lolote. Kwa hiyo yale mambo sisi tunaomba katiba mpya ili yale mambo yasiendelee kurudia rudia namna. Na kwamba
Na ya mwisho mzee Rungwe.
natoa ya mwisho tu, tuone mfano wa Zanzibar. Zanzibar imefanya majadiliano miafaka hii ya maridhiano mara ngapi? Watu wa Zanzibar mara 5 au mara 7?
Mara tano.
Mara 5. Wameshapata walichokitaka hata kidogo? Jamani, tujifunze, wamepata kidogo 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 sana.
Sasa sisi hapa Tanganyika sijui itakuwaje, lakini mimi nafikiri yale mambo yaliyoko Zanzibar yanatufunza sisi kuona kwamba hii miafaka hii itatuletea shida. Kwa nini kule waonyeshe mfano wala sisi ambao sisi tutaufuata? Kwa nini tunaruka hapa sasa tunazungumzia habari ya Kenya? Kwa nini? Kwa sababu Zanzibar kwenyewe hakuna kinachofanyika, ni yale yale tu. Kwa hiyo mimi ninachofikiri ni kwamba tusije tukawa tunakutana hapa alafu mwisho wa siku kule siku inafika matokeo hawezi kutufanyia tukutanie hapa. Kwa kweli ni mambo ya kusikitisha.
Asante Mzee Rungwe. Asante sana. Naomba basi kuna
Na kuna kitu kimoja tu cha hii rotation ya kwenye hii nani yetu ya TCD. Hii TCD nasikia kuna rotation. Chama hiki kinakuweko pale alafu kinafuata chama kingine, chama kingine, chama kingine. Sasa kuna mafundi wametokea mle ndani, watu wamekuwa sasa wanamruka mtu wanampa mtu mwingine. Chama hichi kinarukwa. Sasa kama mnafanya hivyo hivi sasa, je, hivi haya tunayokuja kuzungumza hapa si ndio mtakuwa hovyo vile vile? Kama watu hawafuati taratibu za kuwa rotate kwa sasa nafarini nafasi ya kafu wawepo waende nafasi yao, lakini wewe unachukua ile nafasi hii, si mambo ya ajabu.
sawa.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante.
Naomba kuna mikono miwili hapo au ndio hiyo miwili, alafu kwa sababu muda unatutupa mkono na kuna majadiliano mengi sana yatakuja baadaye, tutawapa hiyo miwili hiyo kwenye benchi hiyo moja. Karibuni.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Rashid Lai, katibu mkuu wa chama cha Alliance for Africa Farmers Party, chama cha wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazungumzo yetu hapa tunazungumzia mkwamo wa katiba na imezungumzwa kitu kinaitwa utashi wa kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani hapa ndio sehemu ambapo tunaweza tukaanza vizuri, na kama kweli wanasiasa ambao tuko ndani katika ukumbi huu tunataka katiba mpya, lazima tuanze leo kujiweka katika mazingira hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pia nilikuwa mjumbe wa bunge la, anajua, na kina Mzee Rungwe na watu wote ambao walikuwa kwenye ile bunge wanafahamu kwa nini tulikwama. Tulikwama kweli kwa sababu ya utashi wa kisiasa. Utashi wa kisiasa ulitukwamisha kwa sababu hata katika mazungumzo ya Mheshimiwa Lipumba hapo utaona anazungumzia vyama vitatu vinne, muda wote akizunguka anazungumzia vyama vitatu. Tulikuwa na Mheshimiwa Rais vyama vitatu vinne, yani vyama vitatu vinne. Lakini bunge la katiba tulikuwa vyama 22. Na hicho kinachoitwa Ukawa kilianzishwa na vyama vyote vya upinzani ukiondoa CCM. Tulikuwa na kitu tunaita caucus. Tunakaa jioni tunaona kesho tunakwenda kwenye kikao, tunaanza na nini? Tunajadiliana, kina Mzee Lipumba ndo maprofesa mabingwa wanatuongoza sisi vijana, tuende kwa na hili na hili. Tukaenda mpaka tukatengeneza hiyo neno Ukawa, umoja wa katiba ya wananchi. Tumekwenda tumefanya kazi mpaka tunakaribia mwisho. Tumekwenda kukwama kwenye kitu kidogo sana. Sasa mimi nilikuwa nataka wenzetu wajue, tujue. Na kuna kitu mwenyekiti hapa ambacho kimetukwamisha kingine, niite ujinga, sio tu si ujinga ule wa kutokuelewa. Tume ya Mzee Warioba ambayo iliundwa kwa mujibu wa sheria ile mabadiliko ya katiba, walipewa muda wao kufanya kazi. Lakini vile vile ile bunge lilipewa muda wa kufanya kazi kwenye ile sheria. Sasa katika ile sheria iliweka muda kwamba muda huu tume ya Warioba itakwenda kwa wananchi kuchukua maoni. Ikifika muda huu bunge litaitishwa. Ikifika muda huu itakwenda hiyo katiba inayotokana na hilo bunge la katiba itakwenda kupigwa kura na wananchi. Ikifika muda huu itaanza kutumika, na tukaweka mpaka huo na huo muda wa mpito na mambo mengi kwenye hiyo katiba. Kibaya zaidi kwamba ile kinachoitwa rasimu ya Warioba ambayo wenzetu utakuta wanazungumza sema katiba ya Warioba, mimi nawashangaga katiba ya Warioba maana yake nini? Kuna katiba ya Warioba kutoka wapi? Ile ilikuwa ni rasimu ya tume ya mabadiliko ya katiba ambayo ilikuwa ni kifaa cha kwenda kuanzia kazi katika bunge la katiba. Ile haikuwa katiba, ile ilikuwa ni rasimu ambayo sisi wabunge wa katiba itusaidie kutuongoza baadhi ya mambo ambayo ile tume imeona kwamba haya ndiyo mapendekezo yanayotokana na wananchi kutokana na yale maoni kule mtaani. Sasa wenzetu wakageuza tena, ikawa sasa ile ndio inaonekana katiba. Na sasa bunge la katiba hakuna kitu cha maana, maana ni ile, na hata wakizungumza kila saa wanarudia rudia katiba Warioba, katiba Warioba, katiba Warioba.
Dakika sawa, naomba dakika mbili basi utupe hoja yako ya msingi.
Dakika no, asante nakushukuru. Nakushukuru, lakini naomba nivumilie kwa sababu ndio tunatibu na hapa ndio kwenye mzizi.
Sasa kama mna ajenda nyingine sema niache tu.
Hatuna ajenda nyingine.
Haya, okay, basi naomba univumilie kidogo.
Tunaomba hoja yako ya msingi.
Haya, hoja yangu ya msingi ni kwamba tulipofika tunahitaji kwenda kumalizia katiba inayopendekezwa. Kwa nini? Kwa sababu ile katiba imeshakula pesa nyingi ya Watanzania. Na tumetukanwa sana sisi ambao tulikuwa wajumbe kwenye lile bunge kwamba tumetumia ile pesa. Lakini bahati mbaya zaidi wananchi hawaifahamu ile katiba inayopendekezwa mpaka sasa. Ile rasimu ya mzee Warioba ndio imekuwa ina pharmacy ndio inatambulika zaidi kuliko ile katiba inayopendekezwa. Jana mzee Warioba alikuwa anasema pale, amenukuu ile ibara ya 200 na kitu kule ile kwenye katiba inayopendekeza ambayo inaweka muda ule wa mpito. Na anasema katika shida katika kifungu kile ni pale inaposema katika mambo yanayotakiwa kufanyiwa kazi wakati wa muda wa mpito ni pamoja na moja, kufanya mabadiliko ya katiba ya Zanzibar.
Ndio.
Sasa mimi sioni hiyo shida ya hicho kifungu kwa sababu sasa katiba inayopendekezwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio inakwenda kwa wananchi kupigiwa kura na imepita. Tukasema katika muda wa mpito lazima kuna mambo yarekebishwe kufuata hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hayo mambo ni pamoja na kufanya mabadiliko ya katiba ya Zanzibar ili iendane na hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2014. Shida iko wapi? Lakini vile vile tumeweka ibara ya 90 kwamba matokeo ya uchaguzi wa rais yapelekwe mahakamani, yapo kwenye katiba inayopendekezwa. Hayo mambo, kwa mfano mambo ya tunu, tulichofanya sisi ni kubadilisha, lakini tumeweka tunu ibara ya 5 ya katiba inayopendekezwa tumeainisha pale, na yale mambo ambayo yalikuwa kwenye ibara ya 3 ya rasimu ya Warioba tulichofanya tuliyapunguza tu, lakini ukiangalia utayaona yapo kwenye ibara ya 6.
Asante.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani kama kweli tunataka katiba, tuondoe huu utashi wa kisiasa, turudi kwenye meza, kwa sababu kwanza tujijue sisi tunaoitwa wapinzani tuna ajenda gani katika katiba, tunataka nini. Na wenzetu kwa mfano profesa atusaidie hapo baadaye aeleze, awaambie Watanzania ni mambo gani muhimu ya wananchi yaliyomo katika rasimu ya Warioba yameachwa katika katiba inayopendekezwa.
Asante.
Tukianzia hapo nafikiri itakuwa nzuri safari yetu tunapoelekea.
Nashukuru. Nashukuru. Ndio kwako wewe. Microphone hiyo hapo. Naweza kutumia? Ah, imezimwa.
Natumai nasikika.
Hebu ngoja, ni nani ana microphone? Nilikuwa
Natumaini nasikika.
umemruka mwenzako mwenye miwani nyuma yako hapo, ndio alikuwa ana haki ya kuongea sasa hivi. Naomba nani hii? Samahani, tuwasikilize basi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Naitwa Felix Makua, naibu katibu mkuu kutoka chama cha Democratic Party. Awali ya yote, kwanza niombe kidogo kikao au nikuombe mwenyekiti, humu ndani tuko watu wazima. Jana tuliaswa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.